Mzima mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Naitwa Eva Aaron na kukaribisha kwenye kipindi chetu pendwa cha Global Afya, na leo tutajadili kuhusu faida ya kutumia dawa ya kurefusha maisha kwa waathirika wa UKIMWI. Kuhusu dawa ya kurefusha maisha waathirika wa UKIMWI, yani ARV, dawa hizi huitwa ARV kwa lugha ya Kiingereza na hupigana dhidi ya virusi vinavyosababisha UKIMWI. Dawa hizi huwasaidia wale walio na virusi hivi kukaa katika afya nzuri.
Kimsingi dawa zipo na dawa ziko za aina mbalimbali. Serikali inaleta dawa, dawa zipo, na unapokuja hospitali na utaratibu uliopo sasa hivi, unapopimwa na kukutwa una maambukizi, basi huwa unaanzishiwa matibabu ya dawa za virusi vya UKIMWI mara moja. Mara moja inategemea na hali halisi ya yule mteja alivyokuja, lakini kimsingi chini ya wiki 2 huwa tunatengeneza utaratibu uliokuwa mzuri kabisa kuweza kumsaidia huyu mwenzetu kuweza kuanza dawa. Aidha kama hana shida yoyote, basi chini ya wiki 2 huyu mtu anatakiwa aanze dawa.
Aina mbili hizi za dawa zikitumiwa pamoja hupunguza idadi ya virusi hivyo na mwishoni hupunguza idadi ya vifo.
Na dawa ziko makundi mbalimbali na zinalenga watu kutegemea na mahitaji yao, kutegemea na mtu tatizo lake lipomkuta na yuko kwenye hali gani, lakini wengi wanaangukia kwenye dawa za daraja la kwanza, na pale panapotokea ulazima kuna dawa za daraja la pili, na pia sasa hivi serikali ina utaratibu wa kuingiza dawa kwenye daraja la tatu. Lakini lengo ya yote ni kujaribu kuweza kukabiliana na hichi kirusi cha UKIMWI, jinsi yake inavyoweza kushambulia ile kinga yake ya mwili.
Matibabu kwa kutumia aina moja ya dawa. Matibabu mengine ni ya kutumia aina moja tu ya dawa. Matumizi haya hupunguza hatari ya kuambukiza virusi hivyo.
Na kimsingi unakunywa dawa zaidi ya moja. Dawa zimegawanyika katika makundi makundi. Sasa zingine zimejumuishwa pamoja na zingine zinakuwa ziko moja moja kutegemea na dawa zilivyotengeneza na utaratibu ambao tumepangiwa na Wizara ya Afya katika kumpa zile dawa. Dawa hizi nyingi ambazo ziko kwenye kundi la kwanza ni dawa ziko aina tatu, lakini zote hizo bahati nzuri zimekuja kwenye kidonge kimoja. Kwa unakuta huyu mtu mwenye kundi la daraja la kwanza anatumia kidonge kimoja tu jioni. Hii kidogo pia inaleta urahisi katika kutumia dawa. Lakini mara nyingi kama mtu anaanza matibabu ya dawa za virusi vya UKIMWI, anaweza kawa na matatizo mengi kwa kuta anakunywa dawa za aina nyingi kwa wakati mmoja kutegemea na matatizo yake yalivyo. Kwa hiyo anakunywa dawa ya aina moja tu kila siku, mara nyingi inakuwa ni jioni usiku.
Mtazamaji wa Global Afya, tuangalie matibabu ya kutumia mchanganyiko wa dawa.
Lakini kuna dawa nyingine kwenye kundi hilo hilo ambazo anaweza kunywa asubuhi na jioni, ambazo au kidonge kimoja na jioni kidonge kimoja, au kidonge kimoja asubuhi jioni vidonge viwili. Vya daraja la pili vinaweza vikawa namna hiyo, na daraja la tatu pia, ambazo bado hazijakuja, hatujajua itakuja katika formulation gani. Lakini kimsingi wengi wa wateja ambao tunawaita wenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI wako wameangukia kwenye kundi la daraja la kwanza, wanalokunywa dawa kidonge kimoja tu, lakini ndani ya kile kidonge kimoja kuna mchanganyiko wa dawa aina tatu ambazo zile dawa zimelenga kumkabili ule kirusi katika mzunguko wake anavyoshambulia ile kinga yako ya mwili mle mwilini. Kwa hiyo inashambulia sehemu zote hizo tatu kuangalia kwamba kama amepita sehemu hii basi atakaba kwenye sehemu hii au sehemu hii na vitu kama hivi.
Kuna mchanganyiko wa aina tofauti, lakini madawa mengine hayawezi kutumika kwa pamoja kwani yanafanya kazi kinyume cha madawa mengine. Inaeleza kuwa nusu ya maambukizi haya huwakumba watu wasio na uwezo kununua madawa hayo pamoja na kushindwa kuyatumia inavyopasa. Uchunguzi uliofanywa hivi karibuni unaonyesha kuwa utumiaji wa dawa za AZT mara tu baada ya kudungwa sindano iliyo na dawa yenye virusi vya UKIMWI imepunguza maambukizi kwa asilimia 79.
Mtazamaji, inakadiriwa kwa wale wote wanaofanya mapenzi kwa kutumia sehemu ya haja kubwa wana hatari ya kuambukiza virusi vya ukimwi kutoka kwa mpenzi aliye navyo kwa asilimia 0.5 hadi 3, na wale wanaotumia njia ya kawaida kwa asilimia 0.1. Aidha, hatari ya kupata ugonjwa wa ukimwi kwa kuchangia pamoja sindano ya madawa ya kulevya ni asilimia 0.4 hadi 3. Mtazamaji wa Global Afya, moja kwa moja tuangalie chakula anachotakiwa kula mtu aliyeathirika.
Kwenye vyakula kimsingi hakuna tunasema hakuna, anatakiwa ale vyakula vyote vya msingi. Chakula bora tunaweza tukazungumzia kama anakula vyakula vya wanga, vyakula vya protini, mafuta katika kiwango kile kinachotakiwa, katika maelekezo yale ya afya yanavyotakiwa. Anakula vizuri, hana shida yoyote katika tuseme restriction ya chakula. Hapana, hana restriction ya chakula, labda awe na tatizo lingine lolote. Lakini kwenye mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anakula chakula chochote, lakini anatakiwa azingatie mlo kamili uliokamilika, wenye wanga, wenye protini na mafuta. Mazoezi anatakiwa afanye kama kawaida na shughuli zake zingine aendelee kama kawaida. Lakini kumbukwe kwamba wengi wanapokuja, wengine wanakuwa kidogo wamekuwa katika hali kidogo ya afya iliyokuwa imeteteleka. Kwa anapoanza kutumia dawa anarudi katika afya yake ya kawaida, maradhi nyemelezi yamemtoka. Sasa anakula vizuri, wengi wananenepa. Na changamoto inayotukabili sasa hivi, wengi sasa wanakabiliwa na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kama labda sukari au pressure, na sio tena ukimwi ukawa unamsumbua. Unakuta kwenye ukimwi anaendelea vizuri, lakini sasa anazidi kuongezeka uzito, maradhi mengine sasa ya magoti na nini yanamnyemelea kuliko ule ukimwi ambao anaendelea nao vizuri.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za Hapana mzee.
Wewe ni kibaka. Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.